Hashim Ibwe, Hashim Ibwe, Hashim Ibwe, Hashim Ibwe ataongea kweli? Hashim Ibwe,
Unanijua? Uliniona wapi?
imekuwaje?
Hapa ipo hapa. Hapa ipo hapa.
Atakufunga mwenye hataki hiyo kauli.
Eh?
Vipi,
Atajua mwenyewe fresh.
imekuwaje?
Oh, that's football. Always that's how football should be easy. Eh? Because we tried our best to put more effort in this tournament. We tried to push. We never clarified that we wanted to be the champions for this tournament, rather than just to do better in every match that we get to play the finals.
Mchukue, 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 nakwambia mchukue. Vipi?
Nataka uchambuzi, nataka nini?
Sitaki uchambuzi, nilikuwa nakusalimia.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini tumeonana kule salama kabisa.
Leo mimi naongea Kiswahili, Hashim anaongea Kiingereza leo kwa mara ya kwanza. Ehe.
Yes, so because we never clarified that we wanted to be the champions, we tried to push on our best to do good in every match. And here we are finally out in the semis. We are proud of our boys, proud of our team. Possibly we'll come back strong next time.
Sawa. Yale maneno ambayo ulikuwa unaongea before.
English, English, English.
Hapana, mimi nipo kwa ajili ya Mtanzania. Wewe unajitoa akili leo. Yaani leo unajitoa fahamu.
English, please.
Mimi nitaongea hata Kiswidi, jag pratar mycket svenska.
English, please.
Leo unajitoa akili. Mimi sijitoi akili kwa ajili ya Mtanzania. Yale maneno kabla.
Of course, huwezi kwenda ulingoni kama bondia ukasema mimi nakwenda kupigwa.
No, lazima upambane.
Haiwezekani. Lazima useme kwamba unakwenda kupambana. Kwa hiyo formality ya siku ndio ambayo itakuwa inaamua kwamba nyinyi mko bora kiasi gani na mnaweza kuwa kwenye namna gani. Kwa hiyo tumesukuma mpira, tumepress, tumewapush kwa vile ambavyo tumeweza. Bad luck zimepigwa counter. Nafikiri kuna vitu vichache ambavyo vimetokea ambavyo sio utamaduni wetu Azam FC uwanjani. Sisi tukishamaliza mchezo tumefungwa, tumefungwa, tukimaliza mchezo tumeshinda, tumeshinda. We are all good. Kwa hiyo hatujali wala haituumizi kichwa.
Football.
Yeah.
Wengine wanasema tukutane wapi?
Tutakutana mjini sasa.